Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waswahili wenyewe wanasemaga hatua moja huanzisha nyingine. Tunaweza tukasema hivyo kwa kile ambacho kimetokea kwa star wa muziki kutoka Next Level Music akiwa kama CEO, lakini pia akiwa kama msanii wa WCB, Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni mwaka jana Rayvanny alichora tattoo yake ya kwanza kwenye mwili wake. Tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa hajawahi kuchora tattoo yoyote, lakini tunaona Rayvanny akaamua kuchora tattoo ambayo iliandikwa Blessed kwenye shingo yake. Ni tattoo ambayo watu wengi walishangaa sana kuona Rayvanny anachora tattoo kwa mara ya kwanza, kwa sababu toka aanze muziki wake watu tunamfahamu hakuwahi kuchora tattoo yoyote, lakini kwa mara ya kwanza Rayvanny akachora tattoo ambayo ilikuwa imeandikwa maneno ya Blessed, au sio? Kimaanisha kwamba iliyobarikiwa au amebarikiwa. Sasa nikujuze na hili, Rayvanny sasa ameongeza tattoo zingine mbili kwenye mwili wake. Kwa jumla sasa Rayvanny anakuwa na tattoo tatu. Umeanza na moja, unafata ya pili, unafata ya tatu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Unachopaswa kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu, lakini ukisha subscribe hakikisha kwamba una turn on notification, lakini pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Nikujuze tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 ambao unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bana, kupitia kwenye Insta story ya Rayvanny ameweka video akiwa anachora tattoo nyingine kwenye mwili wake. Rayvanny leo hii ikiwa ni usiku kuamkia tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 ameongeza tattoo mbili mwilini mwake, na tattoo hizo zote amechora logo pamoja na jina la record label yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music. Rayvanny ambaye amezindua record label yake hiyo mwaka huu mapema kabisa mwaka huu, amechora tattoo hiyo ya logo ya lebo yake hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music. Amechora mkononi, lakini pia amechora shingoni. So upande huu iko Blessed, lakini pia upande mwingine iko logo ya record label yake inayofahamika kwa jina la Next Level Music. Unatamani Rayvanny aendelee kuchora tattoo au Rayvanny amezingua kuendelea kuchora tattoo? Kwa sababu tulimfahamu Rayvanny bila tattoo, inakuwaje sasa hivi amekuwa amebobea? Sasa tunasema hivyo, amekuwa addicted na tattoo. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache.